Mimi kama mbunge nimefanya mambo mengi. Tuanze tu hapa kwenye tawi la Chimba. Ndani ya tawi la Chimba tulipopata madaraka tulikuta hili jengo limejengwa, lakini tulikuta na baadhi ya bati zimewekwa na Mheshimiwa Doholo. Kwa sisi tulichokifanya ni kukusanya hizi mbao, misumari, tukachukua na hizo bati, tukaongeza na bati nyingine, tukaezeka. Hilo tulifanya tukiwa mimi na Mheshimiwa mwakilishi. Baada ya kuezeka tawi hili tukatengeneza. Mimi binafsi ndio nimefanya plaster hii hapa ndani unaiona, lakini pia nimepiga floor hii unaiona, lakini nje huko tulikuwa hatuna eneo la kuchimba vyoo. Kwa hiyo tukanunua eneo kwa shilingi 400,000, sehemu tu ya shimo la kuchimba choo tukachimba, tumejenga hilo shimo, lakini tumetia vyoo, vyoo vipo tayari. Sasa hivi tupo katika utaratibu wa kwenda kwenye milango. Kwa hiyo kwa tawi hili tulifanya hili. Lakini wadi hii ina matawi mawili. Wadi hii ina matawi mawili. Tawi hili la Chimba na tawi la Shumba Vyamboni. Wakati tukiingia madarakani, Shumba Vyamboni hakukuwa na tawi, yaani hakukuwa na ofisi ya tawi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejenga ofisi na ipo, naamini utakwenda kuiona. Ofisi hiyo imejengwa na mimi Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Tumbe, kuanzia msingi mpaka kuwezeka, isipokuwa bati ililetwa na Mheshimiwa Chande kwa niaba ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla. Yeye ndo ameahidi kutupa bati na wametupa bati, tumewezeka. Bati tulipewa bati 150. Kwa upande mwingine wa jamii, ndani ya wadi hii tulianza na mashine za water pump. Kama tunavyojua hapa bondeni hapa kwenye mabonde ya Kinyakuzi kule drainage ya maji imevunjika kwa muda. Wanakijiji wakatuita, tulipofika wakatuambia kuna hilo tatizo. Kwa sababu fedha ni nyingi, tukawaambia wafikirie namna ya dharura ya kutekeleza jambo hilo. Wakatuambia tuwaletee water pump, tukawapelekea.
Mwakilishi akifanya, ambacho alifanya pamoja na Mheshimiwa mbunge, na ndio maana nikakijua, ambacho ni uwezekaji wa hili tawi. Lakini baada ya hapo nikapata fursa hii ya kuchaguliwa kwa katibu wa mbunge na mwakilishi wa jimbo la Tumbe. Tangu nimechaguliwa sijawahi kushuhudia kitu ambacho amekifanya Mheshimiwa mwakilishi wala mimi.
Hajafanya kwa na bahati mbaya tokea chaguliwe ndani ya wadi hii hajafanya, kafanya kwa Tumbe. Kwa ndani ya wadi hii itakuwa hana. Lakini ndani ya tawi la Chimba, Mheshimiwa Mwakilishi, hii ya tawi ishazungumzwa, naomba nisirudie. Lakini jengo la ofisi lililoko Bule pale ni Mheshimiwa Mwakilishi. Alafu kuna foundation ya vyumba 4 skuli ya msingi Chimba, kuna foundation ya vyumba 5 skuli ya msingi Kinoe, kuna umaliziaji wa vyumba 2 vya skuli Chimba msingi, kuna pipe za maji Bule ambazo zilikuwa zikabidhiwe yeye. Kuna kituo cha afya Kinoe ambacho kwa kimezuiliwa na Wizara ya Afya kishafika kozi ya 4, ni ya 5, kozi ya 5. Lakini pia kuna foundation ya Tutu nao pia imezuiliwa kwa sababu Tutu wameingizwa kwenye skuli na imezuiliwa. Lakini pia kuna umeme katika kijiji cha Gombe Ngeninje, lakini pia kusimamia ujenzi wa barabara kwa haraka haraka. Nimeyakumbuka hayo yaliyofanyika ndani ya tawi la Chimba.
Nitoe shukrani za dhati kwa wanachama wa tawi hili la Shumba Vyamboni, lakini pia nitoe shukrani za dhati za katibu mwenezi ambaye.
Majukumu mengine sehemu nyingine, kwa sababu anayo mengi, lakini akasema wacha nipambane na hili kwenda kuona kile kinachofanywa ni wabunge, wawakilishi na madiwani wakishirikiana na wanachama wao, wakishirikiana na wananchi ambao si wanachama. Kwa hiyo mimi niseme natoa shukurani, lakini pia narudi kutoa shukurani kwa marais wetu wote wawili, Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Mwinyi, kwa jitihada hizi ambazo kuwa wao ndio wanaotupa misukumo ya sehemu zote kuweza kufanya vizuri. Asante.